Hapa ni sawa?
Tungoje. Hello. Yes. Nimefika. Niko kwa gari sahii. Oh, unatoka? Ah, we toka basi. Mimi nakungoja. Sawa sawa. Njoro, Njoro. Cheki. Cheki mdemu. Ndio tunakutana naye date ya kwanza. Ameweza? Njoro, Njoro, reverse. Reverse, reverse Njoro. Reverse, reverse bana.
This is a people's game. They will be bubbling about this one for weeks and months to come.
Ooh, wase! Iko on! Kila game ina matter. Reconnect now. Dial *423#.
Sasi ni huu ni madrama tu, nina hustle life kwenye jiji kuu. Make a call, no feelings, tusi waste time na machilling.
Story kibao, usitupe mbao, itabaki umelala tu maubao, just holla for a ride.
Fika in style, ni catch nikizumni, Njoro wa Uba.
Hello, Dad.
Poa sana mama, sasa.
Poa sana, aki niko excited.
Oh, ndio maana unahema hivyo.
Hapana, nimetoka kucheza na akina Michelle. Lakini Dad, sijui kama naogopa ama niko excited.
Unaogopa nini sasa?
Sikupanda ndege, Dad, ama umechange mind?
Ah, hapana. Actually ndo maana nimecall ku make sure uko ready. Flight yako ni ya saa 5 eh?
Najua, na hata nilikuwa nataka kwenda kwa bafu kuoga. Lakini Dad, tangu uende umechange.
Aje sasa?
Amekuwa mchoyo. Si unaona hata ile trip siendi ndio ananunua ticket. Hebu leta hiyo simu niongee na yeye.
Ah, hapana mama, usimpatie simu.
Hataki kuongea na wewe.
Oh, kama hataki kuongea na mimi ndio ufike airport mwambie atume ya macho.
Mama, just make sure amekupeleka airport venye nimekuambia. Sawa, bye.
Goodbye. Amehang up.
Cheza na hii Mombasa.
Ilikuwa noma.
Bibi, hakuna nini tena? Leo furaha yako umeiacha wapi?
Wewe usiamshe maruani ambayo huwezi kuyazima. Usiniongeleshe.
Ah, kwani mimi ninakuongelesha kwa ubaya jamani?
Nyinyi wanaume nyinyi. Bure kabisa. Hakuna mwanamume hapa. Nini?
Acha mambo yako huyo, ongea nini huyo bana huyo? Atuambie huyo baba Fahimu akufanya nini huko?
Nakwambia sina mwanamume kabisa mimi. Na suruale tu na kiguguta.
Asalala.
Hafai kabisa yule mwanamume. Mwanamume gani ambaye alipi school fees ya mtoto wake? Yaani mimi ni wakupigiwa simu mimi furaha nidaiwe school fees ya mtoto wangu. Yawezekana hiyo?
Wacha kuuliza swali la kimbea. Wewe huyo mwanaume wako tangu ujuane naye ukienda date nani anayelipa bili?
Mimi.
Mara ya pili nani aliyelipa?
Mimi.
Ehe, sasa hizo date zenu zote mkienda nani walipa? Nimekupata.
Sasa saizi wataka mwanamume wako abadilike kwa sababu mpata mtoto ndio wataka abadilike. Atabadilika vipi? Hawezi kubadilika. Haiwezekani.
It's because
hakuna cha bikozi hapa.
Ako na mtoto sahi. Kuna responsibility. Mwanamume ni kujituma bwana, si kungoja ambiwe.
Huyu ongea nini huyu? Ni mnamuelewa kweli?
Na huyu.
Huyu mtu umemzoesha hivyo, hawezi badilika huyu.
Sumbuane huyu alafu.
Ah, haiwezekani.
Mjambo.
Ah, tuko fiti.
Vipi ma?
Tazana.
Wenyewe wako juu leo. Eh.
Hey, Kipchoge. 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 Jamani. Jamani. Sasa nini? Ngoja usinikari. Wajua acha niangalie kama ni mdomo nanuka ama nanuka sweat. Sije ukanikaribia uogope ukimbie tena.
Wewe acha kuwa hivyo wewe.
Nini?
Acha hizo.
Aha,
Cheki, nilikuwa tu na deal na vitu fulani, sawa. Lakini leo niko free lunch, so
You have a customer request.
Tunaweza nini? Si tunaweza ichukua round 2 on me this time ndio ni apologize, ndio?
Sawa, si namba unayo?
Sawa. Hello? Poa. Haya, sawa. Juma, si nipatilie kwa mama chai eh? Nimepata.
Jamaa la spidi, jamaa la mbio, Kipchoge, Kipchoge. Ah, twende basi, twende Kipchoge, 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 Kipchoge.
Sasa mama.
Poa.
Flight ilikuwaje?
Ilikuwa poa lakini imeisha haraka hata sikuwa nimemaliza juice.
Habari Baba Stacy.
Poa sana. Wewe ndio umemreceive?
Yes.
Thank you very much.
No problem. It was a pleasure. Uko na mtoto mpoa sana.
Anaitwa kama Auntie Ses.
Eh?
Alisema ni girlfriend yako. If you're half the father Stacy says you are, then she's very lucky to have you in her life. Tuonane Stacy.
Haya, bye. Ni msichana mzuri.
Kumaanisha?
Hakuna, twende. Oh, just in case, nimechukua namba yake.
Ufungue hiyo boot.
Nimesema nimechukua namba yake.
Ingia.
Sawa. Alafu akanipea ice cream.
Aya, au pia na ice cream kwa ndege? Hiyo sijaiona.
Si ya kila mtu, alinipea mimi pekee.
Aha. Sababu wewe ni mtoto?
No, I'm a big girl plus I'm beautiful.
Njoro wa Uba.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi will not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Ah, so ile ice cream nilikuwa nimenunua si lazima ukule?
Ah, kuna ice cream. Iko wapi?
Bado sijanunua but nitanunua nikitoka job kama unataka.
Nataka.
Sawa, big girl.
Kwani leo unaenda job?
Eh, lazima mama.
Nilikuwa nadhani unabaki ndo tu hang out.
Mama. Si unaona leo umepanda ndege? Hmm? Hizi vitu poa ndo uzipate, lazima nifanye kazi.
So leo nabaki peke yangu.
As you are a big girl.
Na Kadzo.
That was just a friend na yuko hapa anymore.
Sawa.
Aya, sawa basi, kuna food hapo kwa fridge so unaweza warm kwa microwave kule. Aya, see you.
See you, Dad.
Na usisahau kuunpack.
Sawa, sitasahau.
Aya, sawa. Bye.
Ah, vipi kaka?
Poa.
Hapa Chuda.
Aya, sawa.
Pole.
Ah, sawa, hakuna shida.
Maisha yanakuwa gani ya nini lakini Njoro?
Ha?
Yaani nauliza mbona nilizaliwa, mbona nililetwa duniani?
Hizo ni maswali heavy. Mbona unauliza hizo maswali?
Yaani Njoroge mimi masaibu yamenifuata kunifuata yani vile unaniona hapa sasa hivi. Eh? Sasa hivi tunaondoka pale lakini tunaenda kwa madha pale tumchukue na tatu tumpeleke hospitali. Maana yake ana shida ya kidney, zile figo, si unazijua figo zile. Sasa kwa wiki lazima afanyiwe dialysis mara mbili. Na mimi mwenyewe sina hata mapeni kabisa. Mwenyewe madeni yani mkusanyiko sasa hii madeni. Ah, sasa nashindwa.
Lakini ni mamako, utafanya?
Sasa akiwa mamangu sasa mimi ndo niachie hilo jukumu la kwanza kumlea.
Kwani wewe ni only child?
Only child wapi? Hapo nyuma yangu hapo kuna watatu dada zangu hao. Na wote pia nimekabidhiwa mimi. Yaani majukumu yao yote yako kwangu mimi yani.
Na babako?
Ukimkosa kwa baa hii yuko kwa baa hii nyingine yani. Haya majukumu yote nimeachiwa mimi maana yake sasa mimi ndo mkubwa kwa hiyo familia. Ah.
Your family wa ni hard kudeal nayo but bado ni family tu.
Sasa kama juzi mama ananiambia, Swale, kijana wangu nimekulea nikakutunza tangu uko mdogo. Sasa hii ni jukumu lako wewe pia kunilea mpaka niingie jenezani. How? Why? What is it even fair? Ah ah, wacha nikuulize, hayo ni maneno ya mama kuambia mtoto wake kweli? Kweli?
Hiyo si fair.
Mpaka najiuliza, na mimi je, familia yangu ya kibinafsi vipi?
Uko na familia yako pia?
Hayo majukumu yenye niko nayo ya kulea hiyo familia yetu, hiyo mzigo niko nao. Unafikiri kuna kitu unanibakishia eti ambacho kinaniwezesha mimi kuwa na familia yangu ya kibinafsi?
Manze pole sana Swale. Naona una deal na vitu mob tu sana.
Mpaka unajiuliza yani, kwani niliwalazimisha wanizae ama ni wao wenyewe? Sasa bado watekeleze jukumu lao, wananiachia mimi. Sasa mimi
Ni hapa?
Njoro, unaweza nisaidia kidogo tumtoe madhe? Ah, ma. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, naona leo umeniletea mgeni.
Najua Rashidi alikuwa na shughuli zake, sasa singeweza kunileta na lile gari lake. Kabidi nichukue taxi. Mamangu huyo.
Ah, habari ya asubuhi Mama Swale.
Nzuri, lakini maumivu tu hayaishi. Saidieni wanangu, saidieni.
Pole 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 pole.
Pole. Pole pole sana, pole. Pole.
Niko sawa, niko sawa. Saidieni tu mnipeleke kwa kiti changu. Niko sawa. Swale,
Hii ni nini mama? Hii ni nini?
sijui,
Zaidi ya 100,000 umelalia hapa ndani ya godoro. Na hata si 100,000, zaidi ya 200,000.
sijui.
Mama, yaani unanipa mimi kazi ya kukulea, kukupeleka hospitali, kukulipia rent, kukufanyia kila kitu. Kumbe umelalia pesa hapa kwa godoro.
Hizo pesa zangu za kibinafsi.
Pesa zako za kibinafsi, basi ungezitumia kibinafsi, ujisaidie wewe mwenyewe. Ujipeleke hospitali, ujilipie rent, ujisimamie maisha yako kibinafsi. Ah.
Nimekulea, kwa nini nitumie pesa zangu? Nimekulea, nimekulisha na hata nimekupeleka shule.
Umenipeleka shule gani mimi? Shule ya msingi? High school kanilipia nusu, nusu nikajilipia mwenyewe. University nikajipeleka mwenyewe na sasa nafundisha kina Zainabu.
Kwani mimi nilisoma mpaka wapi? Chuo cha msingi. Nimekulea, ni wajibu wako na wewe sasa uniangalie.
Ah, mimi sikusema nataka kuzaliwa ndio unipe hilo jukumu la mimi kuanza kukulea wewe. Hilo ni jukumu lako bana. Ah, sasa hivi unajua hii pesa haizitumika kabisa. Angalau ungekuwa umenipatia nikakuwekea benki. Sijui nifanye nini. Njoroge, nitafanya nini? Si unisaidie. Ama niongee na serikali mimi, niongee na serikali mimi jamani. Nione kama wataweza kunisaidia manake sasa hii pesa imefichwa kwa kutokujua hii. Si eti imeibwa? Ui, mamangu mimi, ai mambo gani haya?
Njoro wa Uba.
Still on the old My DStv app? Time to make the switch. And yes, it's as easy as it sounds. Just download the new My DStv app and log in as you normally would. Everything you need is right there. Your account, your settings, your offers. It's a smoother way to pay, upgrade, reconnect, or clear errors. All in fewer steps. No hassle, just more control in less time. Download the new My DStv app, made to make it easy.
Njoro wa Uba.
Ushakuwa mwenyeji siku hizi.
Asante. Asante.
Asante. Yaani Njoro, yani mimi nikakupeleka kwa restaurant haswa, ukaona kando ya barabara ndo kwa nifaa mimi, sio?
Na si ulisema unapenda shawarma?
Ah, sanga.
Oh, so upendi shawarma?
Ah, Njoro.
Haya basi wewe kula na ufurahie.
Njoroge.
Ama pia si lazima.
Hey! Shida yangu si shawarma, shida yangu ni unileta hapa nje.
Aha. Ah. Haya, sawa basi si tuingie kwa gari yangu tukule hapo.
Ah, sitaki kwenda kwako.
Haya basi tukule kwa gari yako.
Ah, sawa, sawa kwangu sawa. Sikuchafue lakini. Nini?
Kwani unahama?
Ah, ni job.
Job.
Side hustle. Well, hata si side hustle, hii ndio main hustle actually.
Oh. We upaka rangi.
Wewe ushaanza ah.
Oh. So we ni fundi.
Una nini wewe? Mimi si fundi.
Oh. So we ni
You have a customer request.
nimesahau kuzima hii hapa.
Kipchoge, Kipchoge, jamaa la mbio, Kipchoge tu.
Shikie tu. Shikie. Aha, so ni cancel?
Ah, Kipchoge wetu mwenyewe.
Hapana.
Kipchoge, jamaa wetu wa mbio.
Aya, sawa basi nita cancel.
Ah, usikansule nawe na kuenjoy. Uone mimi na kazi yangu leo.
Ah, sawa. Hello? Aya, sawa. Unaenda wapi? Aya, sawa. Aya. Haya.
Ah, fine ya kunitoroka mara ya pili leo.
Haya. Na si umenipatia permission tu saa hii?
So.
Sawa, nitakuachia. Unajua hizi kazi za fundi zinahitaji more energy.
Oh, mko mshari sio? Mwangalie.
Ah, sawa, tuonane baadaye fundi.
Usiniite mimi fundi Njoro. Mwangalie huyu.
Hello? Nimefika. Haya, sawa.
Twende.
Tunaenda?
Nimesema twende, tutajulia huko mbele.
Excuse me madam, siko ubaya but uko sawa?
Na kaniko sawa.
Hapana, ndio maana nakuuliza.
Ni rafiki zangu amenikasirisha.
Aje?
Imagine hiyo ni bridal shower yangu nimetoka.
Okay.
Rafiki yangu Grace, or rather my so-called friend Grace, mwenye nilimpangia bridal shower ya kukata na shoka last year, ameni gift congratulations card. A card, just a card. Hata naibu.
But at least hakuja mkono mtupu.
What? Mimi kwa shower yake, in addition to organizing it, nilimnunulia painting kwa sababu anapenda art. Nikamnunulia hadi na makeup kits na designer bags, alafu mimi ananipa kadi. Kadi. Oh, okay.
Ulimnunulia hizo vitu zote?
Imagine. Na si yeye pekee, Abi, hey, amenipa glasses. Glass nifanye nazo nini? Niko nazo ngapi? Nifungue hoteli ama? Hey. As if it's not enough, Shiro amenipea earrings za 300. 300. Michelle amenipea boots. Boots ambazo hata sijui zinakaaje, hata hazinitoshi. Yani isitoshe the venue, just look at the venue kwa nyumba. Mimi one bedroom. Yani mimi when I was taking them to gardens, beach, hoteli, alafu mimi ndo naekwa kwa one bedroom. Mimi. Oh, hey.
Madam, lakini nikuulize, kwani ulikuwa unafanya hizi vitu zote ukiexpect pia watakufanyia?
Hapana, lakini si ni obvious ama?
Hapana, some things are not just obvious. Unajua, don't just expect. If you didn't tell them una expect a great bridal shower, then ulikuwa unajiset up for disappointment.
Mimi sikuambiwa. Mimi nilijitolea. Kwa hivyo kama marafiki zangu wangejitolea pia.
Wewe, as a good friend, jitolee, ni sawa. But usijitolee ukiexpect reward. If you can't voice your expectations, then don't have them in the first place.
Nipeleke Nyali Center. Nitajinunulia gifts huko mbele.
Sawa basi.
You have an incoming call request.
Sasa mama.
Dad, sijui mahali niko, ni kama nimepotea.
Ati? Uko wapi?
Sijui.
Unaona nini?
Naona miti mingi alafu barabara ya mchanga.
Ah, I think nimejua hapo ni wapi. Fanyaje? Kaa hapo na usitoke na kuja sahi, sawa?
Sawa.
Pole sana mama. You're safe, I am here, sawa?
Sawa, na nakwambia nilikuwa nimeogopa, najua huku si kama home. Niliturn tu hivi nikajipata nimepotea.
Sawa mama, I am here. Usijali, hii place at some point utaizoea tu, sawa? Na mbona ulitoka mama? Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nimeboeka kwa nyumba na sawa ulikuwa umeenda job, so nikasema wacha nitoke nje nitafute beach.
Mama, beach iko mbali sana na mahali tunaishi, sawa? The next time unataka kuenda nipigie nikupeleke.
You have an incoming call request.
Ni customer.
Ni colleague. Hello?
Hello Kipchoge. Sema vipi? So, nifanyie favor kidogo tafadhali. Niko na standing order client nafaa kwenda kumpick saa hii, lakini pia niko na client wa ile side hustle yangu, wakumbuka ile hiyo. So nafaa kwenda kummeet saa hii. So favor ni twende ukanichukulia standing order alafu I will buy you one big lunch tafadhali. Please, please, please.
Aki, I wish I could, lakini saa hii siwezi. Niko na commitment kidogo, lazima nishughulikie.
Oh, haya sawa, sawa, wacha basi, achana nayo. Nitamuuliza maybe Omari. Haya sawa basi, good day.
Oi.
Nini? Kwani kuna shida?
Kuna emergency fulani hapa lakini nimeshindwa kusaidia.
Mbona?
Si kwa sababu I am here with you. Ama unataka kula ice cream?
Nataka.
Haya, sawa basi.
Kama ungekuwa strict kwa watoto wako, Fifi would not be in this situation.
Oh, so naona wewe ndo the best person kabisa kumguide.
Ama nisonge kando muendelee kuuana kama wajinga.
I gave you one job. One job, Steve. You're stupid.
Who doesn't want to be around Jackie Matubia?
I'm priceless, trust me.
I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss.
Can I ask a favor from you?
Go ahead.
Unaweza nikalisha through all this process?
Tunaenda?
Hey, uko na views mob here for the inconveniences.
Hatuko tunaenda anywhere?
Hapana, I just wanted to record a video for my Insta fam.
Nitaona moja baada ya moja kisha nakupatia basari.
Asante sana mheshimiwa, wewe ni wetu.
Hey, mheshimiwa, mimi nakwambia naona unasikizana na watu wako sana na unawajali.
Boss, unaweza nyamaza, unajua sipendi kelele.